Mdogo inakuwa ni nini?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa,
Kwanza nifafanulie mji mdogo ni nini? Sio kama yaani mji mdogo ni nini?
unaundwa ndani ya halmashauri
Kwa ajili ya nini?
kwa ajili ya kurahisisha maendeleo.
Kwa hiyo haya maendeleo yamerahisishwa. Haya maendeleo mliorahisisha ni yapi?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mgogoro huu wa vibanda
Maendeleo mliorahisisha ni yapi?
kuleta huduma karibu na wananchi,
Moja.
maji safi,
Kwa hiyo mleta maji safi kwa wananchi.
yes, barabara,
Mnajenga barabara.
ndio.
Ehe.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba nieleze mgogoro wa vibanda.
Kwa hiyo mmemaliza. Wewe unaleta maji na uleta barabara. Na nini kingine?
Mimi nimezungumzia, umeniuliza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa nini maana ya kuleta huduma.
Kwani aletaja maji ni nani?
Mimi
Kwa hiyo umeishia kwenye maji na barabara.
nimesema kuleta maendeleo, umeniuliza kwa mfano nikataja hizo mbili Mheshimiwa Mkoa.
Kwa hiyo ni mfano mnazo mbili tu. Mimi nataka uniambie mlichokifanya ili muwe mji mdogo. Mna mkuu wa mkoa mwingine?
Hapana.
Nataka kujua.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi nilichokieleza, naomba nikueleze ninachokijua Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Ndio hicho ninachosema, mmeleta huduma kwa wananchi. Umesema maji, barabara, afya,
Barabara, afya, masoko.
masoko.
Yes.
Na mkurugenzi anafanya nini kwenye eneo la mamlaka mji mdogo?
Mkurugenzi ndio msimamizi kwa sababu fedha zote zinakusanywa, zinapelekwa halmashauri, halmashauri wana mamlaka wanatenga budget, wanapeleka halmashauri, halmashauri kwa maana ya mkurugenzi anatoa fedha kuiwezesha mamlaka.
Uwepo wako wewe una faida gani na unaleta hasara kiasi gani kama mkurugenzi ndio anafanya kazi zote hizo?
Kazi zipi mheshimiwa? Sijakuelewa swali lako.
Si ndio anatoa hela, si ndio?
Fedha zote Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa,
Sasa anatoa hela anakuletea wewe, ni mkandarasi.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Mkoa, kwenye
Basi ita Makonda, tuachana na mheshimiwa.
Makonda, kwenye kata saba zile ambazo
Mji mdogo oye! Tumsikilize, si ndio? Moja ya faida kubwa ya kusikiliza, unajifunza mambo haya. Mheshimiwa, tuendelee.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nimesema vitongoji na hizo kata zinazounda mamlaka ndizo nguzo ya halmashauri. Kwa hiyo hakuna namna ambapo mkurugenzi huyu anaweza akaendesha halmashauri bila ile mamlaka. Kwa hiyo mamlaka ya mji mdogo.
Sasa mamlaka ipi wewe?
Kwa hiyo mapato yote yanakusanywa yanawekwa kwenye chungu moja, halafu budget tunaandaa kama mamlaka tunapeleka kwa mkurugenzi.
Kwaona nyinyi mna mji, yani nyinyi na nyinyi mnakusanya mapato.
Hapana,
Anayekusanya ni nani?
halmashauri.
La pili, akishamaliza kukusanya, anepanga bajeti ni nani?
Yes.
Bajeti yenu shilingi ngapi ya kuendesha huo mji mdogo?
Sasa swala la budget mwenye mamlaka.
Tumetengewa milioni 80.
Mna milioni 80.
Tumetengewa.
Mkurugenzi, hebu nisaidie, umuhimu wa hili mji mdogo ni nini?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, umuhimu wa mji mdogo ni kutanua wigo na kuwafikia wananchi kwa ajili ya kupeleka maendeleo. Na mji mdogo unapokuwa zaidi, unakuwa unajitegemea. Kwa maana hiyo, katika halmashauri kunakuwa na mji mdogo, lakini pia kunakuwa na halmashauri. Lengo ni kutanua wigo zaidi wa maendeleo.
Ndio essence ya kuanzishwa kwa mji mdogo. Lakini inapotokea kama mji mdogo wetu kunakuwa na matatizo mengi, inakuwa sio msaada kwa lengo lile ambalo limetarajiwa. Inategemea jinsi unavyojiendesha.
Haya, wewe kwa uzoefu wako na kwa nafasi ulionayo na kama ndio msimamizi mkuu wa huo mji mdogo, unaona huo mji mdogo una faida?
Hauna faida.
Mwenye mamlaka ya kuvunja ni nani?
Hauna faida Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na hata kwenye ziara ya Mheshimiwa Mwenyekiti wetu wa mkoa alielekeza kutokana na mji mdogo una migogoro mingi na hauna faida kwa halmashauri zaidi ya hasara, tuanze mchakato wa kuweza kuufuta. Na hata katika maazimio ya kamati kuu ya halmashauri ya mkoa iliazimiwa, ni moja ya maazimio ya kufuta hii miji midogo ambayo inaonekana haina faida kwa halmashauri.
Mpaka sasa tumefikia wapi?
Tupo tumeshaanza kwenye mchakato, tumeshalijadili kwenye CMT, litaenda kwenye finance kwa ajili ya kwenda kwenye full council kwa ajili ya maamuzi.
Haya, mrudishie mwanasheria nani, mtendaji mkuu wa mji mdogo. Mwanasheria ametuambia mnatoa huduma ya maji.
Ndiyo.
Wananchi hawa kwa hiyo wana maji kutoka kwenu.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa,
Ongea tu, yani wewe uwe jasiri tu kusimama kusema unachokijua. Ehe.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwenye vikao vyetu vile vya baraza la vitongoji tunawaalika AUSA, TARURA, hata TANESCO, yani wale mawakala ambao wanahudumia serikali ndio tunawasimamia.
Umesema maji na mimi nakuuliza mnatoa huduma ya maji, umesema ndio.
Ndio
Haya, mtu wa maji anisaidie mmoja hapo.
tunasimamia AUSA.
Chap chap, nataka tumalize biashara moja hapo.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa,
Hawa wanatoa maji?
hapana,
Eh?
hawatoi maji.
Ila wanafanyaje sasa?
Wanatusaidia kutupa input sehemu ambazo kuna uhitaji wa maji.
Baraza la madiwani halina uwakilishi wa kukusaidia kujua wapi kuna mahitaji ya maji mpaka uwe mji mdogo. Na diwani si ndio mwenyekiti wa ODC? Kwenye ODC hawajadili na diwani akayabeba kwenda nayo kwenye full council.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, yani tunaweza tukasema kwamba tunacheza sehemu zote. Tukija kwenye upande wa mji mdogo tunapata input za kwamba tupeleke wapi maji.
Mkurugenzi, umebakiza muda gani umalizane na hii biashara?
Mimi kumalizana na hii biashara nategemea.
Mkurugenzi, hii biashara ya miji midogo
Ni kwamba tukishafikisha tu katika baraza la madiwani, waheshimiwa wakisharidhia,
mnakaa lini?
tunakaa baada mwezi wa sita mwishoni tunategemea kukaa na vikao vingine.
Haya, tukubaliane tarehe 1 mwezi wa 7 hatuna mji mdogo kwenye mkoa wa Arusha.
Sawa. Asante mheshimiwa.
Mta hand over mamlaka yenu kwa mkurugenzi na mkurugenzi atadischarge mamlaka yake kwa tukiweza kuweka watu mwisho wa siku hapa mwanasheria anatembea kabisa, yani kwa mbwembwe zote. Tai yako nzuri na kukubalia. Naikubali. Lakini sasa mbwembwe ulizozionyesha hapo za kwamba wanatoa maji alafu wananchi hawana hata maji, alafu kumbe mnatafuna milioni 80 za kukaa tu vikao vya mji mdogo. We mkurugenzi wachukua hawa waje kwenye halmashauri yako, utawapangia kazi nyingine. Simamia mwenyewe.
Sawa mheshimiwa.
Na bahati nzuri viongozi wa chama walishatoa maelekezo. Na mimi kwa kabla shangwa hapa nimechukua ziara ya mwenyekiti wa chama wa mkoa wetu wa Arusha kote alikopita na maelekezo aliyotoa. Mchakato uishe, tuondokane na kuwa na viongozi wengi alafu tunakula mshahara tu na wananchi hawapati huduma.